Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Swala ambalo tunalifuatilia sasa hivi kwa karibu ni kuhusiana na issue ambayo imehappen this time around. Bwana, kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tunafahamu kwamba Harmonize bwana ana binti. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana ana mtoto mmoja wa kike na mtoto huyu bwana anaitwa Zuu Konde. Ehe, huyu mtoto wa Harmonize anaitwa Zuu Konde Girl. Sasa huyu binti bwana amezaliwa na mama mmoja hivi anafahamika kwa jina la anaitwa Chantel Chanel. Sasa huyu Chanel bwana ndiye mama ambaye amezaa na Harmonize, binti ndo huyo Zuu Konde, na kumekuwepo na mzozo mkubwa sana kwa muda mrefu sana kwamba watu wamekuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje Harmonize bwana hajaamua kumuoa huyu mama na nini na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho hawajawahi kukiweka wenyewe pia wazi kwamba nini kimetokea mpaka wakaamua kwamba watengane baada tu ya kujifungua, kwa sababu hata huyu mtoto mwenyewe huyo Zuu ni kwamba Harmonize alikuwa amemweka amemficha, yani kwa siri, maana alizaa huyu mtoto kipindi akiwa na mahusiano na yule mzungu Muitaliano naye anayefahamika kwa jina la Sara Michelotti. Bwana sasa akamficha kwa muda mrefu sana, takriban miaka kama miwili hivi, and then baada ya miaka miwili hiyo ndio Harmonize akaja akaweka mambo bayana kwamba ana binti anaitwa Zuu, na ndo hapo tukamfahamu, na hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha wawili hawa, yani Harmonize na Sara, wakaachana. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba hivi karibuni bwana, kuna jambo jipya limehappen ambapo watu wamekuwa wamelizungumzia sana huko mitandaoni, ni kwamba huyu mama siku zote hizi hajawahi kuweka wazi kwamba yuko na mahusiano na mtu au namna gani vipi, lakini hivi karibuni ni kwamba kuna video ambayo imesambaa huko mitandaoni ikimuonyesha huyo baby mama wa Harmonize, huyo bibi Chanel akiwa anafunga ndoa ya siri. Sasa ilikuwa ni ndoa ya siri nadhani, lakini mambo yameshakuwa bayana kwa sababu kuna jamaa amerekodi video akiwa anamuonyesha huyo mke au huyo baby mama, yani mwanamke ambaye amezaa na Harmonize kwamba anaolewa, wakiwa kwenye gari sasa ndo anaenda kufunga hiyo ndoa. Bwana, mambo ni ya moto kweli kweli. Mambo ni moto kweli kweli. Baada ya picha hizo kusambaa bwana, watu wameanza kujiuliza kwamba hey, bwana yule baby mama wa Harmonize anaolewa na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna posti zimesambaa sana huko mitandaoni sasa hivi baada ya kuonekana kwamba baby mama wa Harmonize au mwanamke ambaye amezaa na Harmonize, binti huyu ambaye anaitwa Zuu Konde Girl, kwamba anafunga ndoa na mwanaume mwingine huko hapa hapa Bongo kwa kipindi hiki, na ikumbukwe tu kwamba kwa this moment ni kwamba Harmonize yuko Marekani kwa ajili ya tour yake ile ya Single Boy Tour. Hebu sikiliza hapa jinsi hii video tuliyoikuta. Sikiliza hapa jinsi mambo yalivyokuwa.
Newlyweds, newlyweds, mashallah, mashallah, y'all looking beautiful. Mbuyu umekatika.
Yeah, so hiyo ndio sauti ambayo tumeisikia katika hii video ambayo imesambaa sana huko mitandaoni baada ya kuonekana kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa amezaa na Harmonize kuwa anaolewa. Na page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hili. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba mzazi mwenza wa Harmonize Mama Zuu ameolewa siku hii ya leo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imeripoti the same thing wakiwa wanasema kwamba yule mwanamke wa Harmonize anaolewa na mwanaume mwingine. Alafu hapa chini katika caption wakasema kwamba mzazi mwenzie Harmonize anaitwa Mama Zuu amefunga ndoa siku hii ya leo. Ngoja tucheki comment za wadau wanazungumziaje swala hili. Kwa mfano kuna mtu ambaye anasema kwamba bwana, kiukweli amekuwa mke wa Harmonize tena toka lini? Huyu alikuwa tu ni mzazi mwenzie. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyo ni baby mama tu, akiolewa sio mbaya, mwacheni aendelee kufanya maisha yake. Maana Harmonize naye pia ana mahusiano yake na ana vitu vyake anafanya, so watashirikiana kwenye kulea. Okay, kuna mtu mwingine hapa, hii tunaweza kusema kwamba kilichomkuta Diamond kimemkuta na Harmonize, maana Zari naye pia ameshavishwa pete huko na ameolewa kisirisiri vile vile na mwanaume mwingine, japokuwa ni baby mama wa Diamond Platnumz. Huyu hapa anaitwa Jemima amekuja ameandika kwamba bwana, huyu mwanaume mjanja kasikia Hamo atamnunulia Mama Zuu nyumba na atamfungulia biashara, kaona hawai kabisa kuoa ili afaidi vitu vya mwanaume mwenzie. Kwa mtu mwingine amesema kwamba sasa asiolewe kisa Makonde.
Makonde asiyekuwa na nyuma wala mbele. Go baby girl, mwaya anza maisha mengine. Yeah, of course kuna mtu hapa amecomment kwamba huyu jamaa ni mjanja, amekuja kujiweka hapa baada ya kusikia kwamba Harmonize ana mpango wa kumboreshea maisha Mama Zuu. Of course Harmonize alishawahi kuzungumza hili swala akasema kwamba ana mpango wa kumfungulia duka na sio duka tu, anataka kumfungulia duka, kumjengea nyumba na kumnunulia gari Mama Zuu, kwa sababu ni mwanamke ambaye amezaa naye na pia vile vile hivyo vitu pia vitamnufaisha mwanae ambaye ni Zura mwenyewe, huyo Zulea mwenyewe, Zuu Konde Girl. So huyu jamaa baada ya kusikia kwamba binti huyu atanunuliwa nyumba, gari na biashara, akaona bora aoe kabisa ili afaidi hivyo vitu kihalali. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, sisi kama Konde Gang tumekubali aolewe. Hata hivyo ana moyo wa ndimu, matimbwili yote yale ya Harmonize amevumilia. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli kapendeza sana Mama Zuu, ni mzuri kuliko yule mwingine, mashallah mashallah. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kwani alikuwa amnunulie nyumba na gari na mlivyo mapimbi mkaamini. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba halafu iweje sasa? Sasa kaolewa, kinachofuata ni nini? Sisi natuhusu nini? Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli kwa huduma. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba kuoa mwanamke mwenye mtoto ni sawa na umeoa mke wa mtu au umenunua gazeti jioni au siku ya pili yake ambapo watu wameshalisoma sana. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana asahau kabisa biashara na nyumba, alafu anataka umaarufu, tukitaka kupiga tunapiga hata kwenye ndoa yake. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, naona Baba Zuu kaamua kuvunja ukimya. Aha, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ni mapepe sana. Okay, sijui anamaanisha nini, lakini kuna mtu anasema bwana, mambo ni moto kweli kweli, ngoja tuone Harmonize atarespond vipi. Kwa mtu hapa ameandika kwamba bwana Dogo Hamo ana mikosi ila ana force tu Zari. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyo jamaa amjui Konde Mimoshi, achunge sana. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, sasa shida kwani iko wapi kama yeye ameolewa? Kwa mtu anasema kwamba bwana, anatumia jina gani huyu Mama Zuu Instagram, nataka nikampe pongezi zake. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli ameamua atembelee ganda la ndizi kabla Harmonize hajamfungulia biashara mzazi mwenzie. Huyu jamaa ndo maana ameamua aoe. Ya, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuja kucomment sana hapa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, na kwa bahati mbaya Makonde ndiyo hanunui tu. Okay. Haya, kwa mtu hapa amekuja huyu hapa Monica Tadeo amesema kwamba bwana, kiukweli all in all ikawe heri kwao. Unaona? Mwingine huyu hapa anaitwa Moze Vipodozi amesema kwamba bwana, kikubwa wamtunze yule mtoto na watoto wao watakaozaa vizuri. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.